Nyie mnaogopa, mnaogopa.
Bana, uko
Hapo.
Niko vizuri kabisa ndugu mtangazaji.
Matumaini yako leo ni yapi kuelekea finali?
Nina 300% sio 100%. Leo ni bingwa kabisa. Sina 100 zinavuka zinaongezeka 200.
Yaani 100 zinavuka. Singida sio kipolepole.
Singida mtoto wa juzi tu amempiga kibonde yule nani sijui wanamuita nani kwa mnyama wa porini sijui Simba sijui nani. Mimi simjui hata kidogo. Amempiga 1-0, mimi nimemkunguta 2, hii nimempiga mara 5 mfululizo. Singida hapa uwanja huu Singida hajausahau. Alikula 1-0. Pacome shuti la mbali. Sina shida. Leo na uhakika. Ndugu mtangaza, leo na uhakika kabisa.
Kwa hiyo leo ni kombe lingine kwa maana ya treble mnakwenda kuchukua.
Uhakika treble. So amekwambia hapo kuna kombe lingine tarehe 27 huko. Safari.
Wanasoa wale.
So na mtu huko. Na mtu anaitwa Baka, anaitwa Jobu. Wanakaba hadi kivuli hao. Sasa alikutana na Chemaloni sijui na Hamza. Wote wachezaji wa kawaida tu. Leo sio ndo wanafundishwa jinsi ya kukaba. So wewe mlete leo anafundishwa namna ya kukaba. Kuna watu wanakaba. Kuna Ibrahim Abdullah Bacca anakaba hadi kivuli. Sina shida.
So wanasema kwamba yani Soa ni kiboko yao, na ile siku walikuwa bado hawajajua ligi vizuri, leo ndo atakwenda.
Soa ni kiboko wa Chemaloni na Abdulrahman, na unamuita nani Abdulrahman nani? Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza. Huyo yani hao ndo size yake. Ila leo anakutana na mtu. Umeelewa? Siku ile alitufunga goli ambalo Diarra ameuacha tu mpira, alikuwa anamwacha. Unajua kufunga dogo, akamwachia akajua kufunga. Sasa leo hata nafasi ya kupiga hapati.
Amna leo Singida anakanga.
Anakula tatu. Uhakika 3-0.
Matatu anafunga nani?
Matatu anafunga nani? Na Mzize, na Pacome, na Max, nimemaliza kazi.
Matatu bila.
3-0.
Navaa medali yao mnaondoka.
Medali? Mimi sivai, kuna watu wamevaa njugu humu. Kuna watu wamevaa njugu, mimi leo navaa medali. Kuna watu wamevaa njugu humu.
Kina nani?
Simba sio walikutana na Mwarabu. Na Mwarabu wa Zanzibar, yule sio Morocco, Mwarabu wa Zanzibar. Akala njugu.
Ni kama uwanja ni wa wananchi.
Uwanja huu ni wa wananchi, uwanja wa Tanzania mzima ni wa wananchi. Tanzania mzima. Ile fainali tungekuja sisi hapa, tunakufa na kombe tunaliona. Yaani wasijichanganye mwakani. Sina shida.
Nipangie kikosi.
Nakupangia kikosi. Namba 1 Djigui Diarra, namba 2 nina Israel Patrick Mwenda, namba 3 anasimama mwenyewe Boka Isaka, namba 4 mzee wa mabaskeli, namba 4 ninaye Dickson Job, namba 5 Ibrahim Abdullah Bacca, namba 6 Khalid Aucho, daktari wa mpira, namba 7 nina Maxi, namba 9 nina Clement Mzize, leo Dube leo majeruhi, na Clement Mzize, namba 10 nina Chama, namba 11 namsimamisha nani mwenyewe. Muulize Simba, huyo watamtaja wenyewe Simba.
Eti namba 11 nani?
Watamtaja, mtafute mshabiki wa Simba watamjua. Hawapo washabiki wa Simba hapa.
Hapo wanasema eti msimu huu Pacome kwa Ahoua anoi kitu.
Baba Pacome ana magoli, ana magoli ya penalti haya mawili. Sasa wamlete wao hawana penalti goli 7 za penalti. Huyo mchezaji anaonekana kwenye matokeo muhimu tu. Mchezaji anaonekana kwenye faulo, kwenye kona, basi umuoni tena. Tarehe 25 hawajapata hata kona moja. Hajaonekana basi huyo.
Kwa hiyo Pacome ana nafasi ya kuwa MVP
Uhakika na 200%.
licha ya kupitwa magoli.
Magoli, angalia magoli namna jinsi wale wafunga, amewafunga kina nani? Amewafunga Ken Gold. Umeelewa? Amewafunga Mashujaa. Mbona mimi hajanifunga kama anajua kufunga? Mimi mbona hajanifunga? Mechi tatu tunaanza na nani ile ngao ya hisani. Na mechi ya kwanza, mechi ya pili zote hajaona. Alafu ananiambiaje wewe MVP na Pacome? Mechi kubwa zote amehusika.
Ila kwa Diarra kule na Kamara kaashwa.
Kwa vigezo vya ligi ambavyo wameviweka kule sina shida, kwa sababu kwa vimetumika vigezo. Ila kwenye MVP wamwache mwenyewe Pacome, hana shida.
Waambie neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao hawakubali kwamba timu yao mmewazidi uwezo.
Yaani wamsikilize Ahmed Ally juzi, sio amewaambia wamezidiwa ubora. Kama Ahmed Ally mwenyewe amewaambia kwamba tumezidiwa ubora, mimi ninacho tena cha kuambia kama wao wanamsikiliza amewaambia, sina cha kuwajibu tena, sina cha kuambia. Wamtafute Ahmed Ally, amewaambia juzi.
Sawa, hebu kiamshe wajue kwamba mashabiki wa Yanga wapo uwanja wa Amani.
Tupo, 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 tupo.
Mbona mnakimbia sasa? Mmoja shabiki mmoja wa Yanga.
Ongea tumalizie, wewe ongea chochote unachokijua eh?
Niongee kitu chochote ninachokijua kuhusu Yanga.
Kuhusu Yanga. Neno moja kwa Ally Kamwe.
Neno moja kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe, neno langu moja leo anitafutie. Nataka nipate nafasi ya kuongea Dennis, nipate kuongea na Dennis Nkane, ndugu yangu huyo, mwela mwenzangu.
Unataka uongee naye?
Nataka niongee naye kilugha cha nyumbani.
Na ukutana naye utaongea naye kitu gani?
Kilugha cha nyumbani nimekwambia ndugu mtangazaji.
Hebu mwambie bwana Nkane, mimi nataka nikutane kwa kilugha sasa.
Mimi nataka nionane na yeye tu. Nataka nionane na yeye tu. Hapa mimi sina shida na wewe. Mimi nikionana naye kila kitu namaliza.
Yaani kwa sababu ni wa nyumbani au ni kwa sababu gani?
Ni wa nyumbani na yuko Dar es Salaam Yanga Africa, timu ya wananchi.
Wewe.
Sina shida.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.